Karibu Tuzo Online.
Mlikutana kwenye group stage na mnakutana tena kwenye hatua ya nusu finali.
Yes, tunamshukuru Mungu kwanza tumeweza kupambana na kufika hatua ya nusu fainali. Safari ngumu kweli kweli. Msimu huu mashindano haya kundi B ambao ndo tuko sisi Simba, APR na JKU ndio kundi gumu kuliko makundi yote. Lakini ndio kundi ambalo limepeleka timu tatu kati ya nne katika hatua ya nusu fainali na ndio kundi ambalo litatoa bingwa wa Mapinduzi msimu huu. Tuna shaka hata kidogo, tunajua hilo linaenda kutimia. Tunajiandaa vizuri. Hivi ninavyozungumza tayari maandalizi yameshakamilika kwa upande wa timu, walimu wameshafanya kazi kubwa kukiandaa kikosi na utayari wa wachezaji kuelekea mechi ya kesho ni mkubwa sana. Tunafahamu ni mechi nyingine ngumu, ni mechi ya maamuzi ambayo itaamua hatima yetu kati ya kubaki au kuondoka, lakini bado tunatamani kuendelea kubaki Zanzibar, tufikie malengo yetu ya kufika fainali na kuchukua kombe la Mapinduzi kurudi nalo Singida. Hiyo ndio target ambayo tumekuja nayo msimu huu.
Sawa bwana, jana mmewatoa Azam FC, mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kwelikweli. Labda baada ya mechi hiyo kuna mabadiliko ya kikosi ama kulitokea dharura yote kwamba mnaweza mkamkosa mchezaji yote kuelekea mchezo wa kesho?
Jambo zuri, mechi ya jana pamoja na kwamba ilikuwa ngumu dhidi ya Azam, lakini ilikuwa ni mechi ya kiungwana sana. Azam FC tumecheza nao dakika zote 90, lakini hatujatengeneza majeraha yoyote kwa wachezaji wetu. Wachezaji wote wapo katika afya njema, wote wametrain vizuri na timu leo. Kwa mabadiliko endapo yatatokea ni ya kiufundi tu, mwalimu labda anaamua kuja na game plan hii, atatumia mchezaji huu. Na ndio uzuri wa kuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao quality zinashabihiana. Singida ni timu ambayo hata ukiamua kikosi kilichocheza na Azam jana kinachoenda kucheza na Simba kesho kiwe kikosi kingine tofauti, bado kinaweza kikatafuta matokeo na kikayapata, kwa sababu wachezaji wetu wote ambao wamekuja Zanzibar ni wachezaji ambao wana quality zinazofanana, zinazokaribiana karibiana na wanaweza kutumika kwenye mfumo wote mwalimu ambao anaamua kuja nao. Kwa hiyo yes, tunamwachia mwalimu, yeye ndo anajua ni kina nane ambao anaenda kuingiza katika mechi ya kesho kututafutia ushindi katika mechi hii muhimu.
Bwana, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba kwa sasa kila anayekanyaga mbele yao wanasema wakiuvuka ile midfield yao yenye Fabrice Ngoma pamoja na Babacar Sarr, wanasema huko nyuma watu wataokota maiti.
Kesho si ndo kesho? Tutakutana katika dimba la Amani, tutajua ukweli wa maneno ni upi na porojo ni zipi. Haya maneno yalizungumzwa sana na kina Hashimu Ibwe kabla ya mechi ya jana. Yaliongelewa maneno mengi.
Ibwe ameondoka?
Ibwe sisi tumeshampa ruhusa ya kuondoka. Tulishamtafutia sababu ya kuondoka. Tumeshampa tiketi ya kuondoka Zanzibar kwa sababu tumewatoa kwenye mashindano. Lakini nimepata taarifa hawa bwana watu bado wapo. Sijui wanafanya nini. Mimi naungana na Ahmed Ally. Hawa wasije wakatuibia huku. Kinachowaweka Zanzibar hatukifahamu. Tuna vitu vyetu vya gharama tumekuja navyo huku. Ikitokea tutaungana na hii tutatoa tamko. Ikitokea Simba wamepoteza kitu chao chochote cha thamani, wamepoteza uwe ni mpira, wamepoteza jezi, wamepoteza zile zinaitwa nini zile? Au wamepoteza vifaa vyao binafsi, simu, laptop, watu wa kwanza wa kuwakamata ni wale ndugu zetu ambao tunatoka nao bara. Ali Kamwe, Ibwe Na kaka mkubwa yupo.
Kwani Ali Kamwe bado yupo? Ali Kamwe yupo kumbe?
Yupo, anasubiri tu upepo upite tutamuona yupo. Kwa hiyo hii ni tahadhari. Endapo tutapoteza vitu vyetu, kwa sababu hakuna wanachokifanya, wasije wakatuibia. Endapo tutapoteza vitu vyetu, watu wa kwanza suspect namba moja kuwatafuta ni Ali Kamwe, Hashimu Ibwe. Tena sana sana Hashimu Ibwe. Hashimu Ibwe yule ndio wa kumweka lock up hata siku mbili mpaka aseme vitu vyetu viko wapi. Lakini tunawakaribisha, inawezekana wamebaki wanataka kujifunza. Tunawakaribisha katika mechi ya kesho, mechi ambao wanatakiwa waje watazame mpira, washuhudie mechi nzuri, pengine wanaweza kupata lolote lile la kujifunza na kuondoka nalo.
Wanasema kwamba michuano hii ya Mapinduzi ni kama watu wengi wamekuwa hawaitilii mkazo sana sana, lakini hii imekuwa ni tofauti sana na Singida ambao mmeonekana mkiwa mnafanya vizuri sana katika michuano hii. Msimu wa pili, msimu wa kwanza mlifika fainali, lakini mpaka sasa mpo nusu fainali. Neno gani unawaambia watu wa Singida?
Haya mashindano hayatiliwi msisitizo pale timu zinapokuwa zimetoka. Yaani ukiona timu inasema bwana, haya mashindano tulikuwa tunayatumia tu kujiangalia angalia, kupima pima, ni kwa sababu wametoka. Ukitaka kuamini hilo, tafuta maneno ambao wanazungumza kabla hawajatoka, halafu tafuta maneno ambao wanazungumza wakiwa wameshatolewa kwenye mashindano. Niwaambie tu, mashindano ya Mapinduzi ndio platform pekee ambayo timu zote makini zinaitolea macho, kwa sababu wanapata fursa ya kujaribu vikosi vyao, wanapata fursa ya kufanya usajili Zanzibar. Zanzibar kuna wachezaji wazuri sana na wanatoka timu mbalimbali ambazo wanatamani kuonesha uwezo wao.
Wasajiliwe kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ni mashindano yenye heshima na kipekee sana msimu huu. Ni mashindano ambayo yameongezewa hadhi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Mwinyi Waji, na huyu ameongezea thamani kwa sababu sasa hivi mshindi wa Mapinduzi anapata kitita cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Milioni 100. Milioni 100. Mimi kwa nimeenda kwenye dola, nishazoea madola. Milioni 100 za Kitanzania ni pesa nyingi sana kwa mashindano haya ambayo miaka yote imekuwa ikionekana ni mashindano ambayo yana zawadi ndogo. Kwa hiyo hizi milioni 100 unapata usajili wa wachezaji wangapi?
Wengi.
Wengi sana. Kwa hiyo kila timu inatolea macho mashindano haya, kwanza kupata heshima ya kuchukua kombe, lakini pia kupata hicho kitita ambacho kinaweza kusaidia katika kupata kufanya usajili na mambo mengine. Kwa hiyo kila timu inazihitaji, na ndio maana umeona mashindano ya msimu huu yamekuwa magumu, timu zote zimepambana. Tunao wageni kutoka Rwanda ambao wamepambana mpaka dakika ya mwisho sasa hivi APR. Wanaonesha kabisa ukubwa wa mashindano na kila siku inaendelea kukua. Kwa hiyo yote ukimsikia anaongelea vibaya mashindano haya, maana yake huyo ni ile wanaziita sizitaki mbichi hizi. Ameshazikosa, sasa anaanza kuzitoa kasoro. Lakini ni mashindano mazuri na tunaipongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waendelee kuyaboresha. Wameboresha uwanja, wameboresha zawadi, waendelee kufanya maboresho makubwa kila tunavyoenda, ili mwisho wa siku yawe ni mashindano makubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Bana, umenikumbusha kitu hapo. Umesema kwamba Zanzibar kuna vipaji na Singida msimu uliopita mliondoka na nyota wanne kutokea hapa kwenye michuano hii ya Mapinduzi.
Kabisa.
Labda msimu huu mashindano yakiwa yanaelekea mwishoni, lakini imebaki timu moja tu kutoka visiwani Zanzibar ambao ni Mlandege ambao wanacheza hii leo. Labda kwa upande wenu kama Singida, kuna mapendekezo yote ambayo benchi la ufundi limeshayaleta kwenu kwamba anahitaji nyota kadhaa?
Unajua Singida sasa hivi kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni tofauti na msimu uliopita. Yaani sasa hivi tuna wachezaji wengi hata hatujui wengine tuwaweke wapi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaona kuna vipaji vizuri, wachezaji wazuri wameshaonesha uwezo wao kwenye timu zao hapa, lakini kwa masikitiko makubwa hatuna mpango wa kufanya usajili safari hii kwa sababu mbili. Mosi, tumejitosheleza, bado tuna timu ambayo ina quality ya kutosha, ni kazi ya mwalimu kuitumia tu, kwa sababu wapo wachezaji ambao bado hawajapata game time ya kutosha, wanatakiwa watumike na wachezaji wazuri. Lakini sababu ya pili, bado hatujafunguliwa, tulifungiwa na FIFA, tunaendelea kushughulikia na muda unazidi kwenda. Kwa endapo tutashindwa kulimaliza mapema, maana yake hatutasajili kabisa kabisa dirisha dogo. Lakini kwa timu nyingine ambazo zimeona wachezaji, tumeona Simba ameona wachezaji hapa, wameanza kuwafanyia majaribio. Tumeona Yanga alikadhalika pia wameona wachezaji hapa. Nitoe rai kwa timu nyingine zinapokuwa zinataka kufanya maboresho ya vikosi vyao, wawaamini vijana wa Kizanzibari. Leo hii golikipa nambari 1 wa timu ya Singida ambaye Beno asipokuwepo, Beno Kakolanya ambaye anatumikia timu ya taifa, maana yake tunamwamini moja kwa moja Ibrahim Parapanda na hajawahi kutuangusha. Amefanya kazi kubwa sana katika mechi zote hapa, mmeona mechi dhidi ya Azam na mechi zilizopita, mechi dhidi ya APR, amefanya kazi kubwa, lakini quality ambayo tulichukua hapa Zanzibar msimu uliopita. So wakiwaamini vijana kama hawa, maana yake wanaenda kuwasaidia kwenye timu zao. Hawa wakina Faisal waliaminika kupitia katika mashindano ya namna hii. Hawa wakina wachezaji wote ambao ni wakina Mudathir Yahya na wengineo ni wachezaji ambao wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar kuna vipaji kweli kweli, kuna vipaji sana sana, na ni timu ambazo zinakuja kushiriki mashindano haya, zisiishie tu kushiriki, zichukue pia vipaji ili kuliinua pia na soka la Zanzibar.